Waqala aidan, na amesema tena, alaika biathari salafi, lazimiana na athari za wema waliotangulia. Wa in rafadhaka nnasu, hata kama watu watakukataa wakakuona wewe ni kituko, umekuja na dini mpya, una usalafi jadida, hata kama kila mmoja atasema hivyo, wewe lazimiana na athari na hadithi za waliokutangulia. Weka vizibo katika masikio yako, usiwasikilize. Rudi kule kule kwenye Uislamu ambao ni mkongwe. Wa in rafadhaka nnasu, hata kama watu watakukataa, watakupinga, wakakupiga, wakakutukana, wakakukebei, wakakusengenya, wakakutania, lakini ganda hapo hapo. Wa iyaka ara wa ara arrijali, na tahadhari na maoni ya watu kwenye hii dini. Wa iyaka wa ara arrijali, na tahadhari na maoni ya watu, na tahadhari na rai za watu. Wa in zakhrafu lakal qawla, hata kama watakupambia pambia maneno mazuri wakakudanganya kwa pesa, kwa mali, kwa kadha, kwa misaada, usikubali. Wa in zakharafu lakal qawla, hata kama watakupambia maneno, fa innal amra yanjali, hakika jambo linafanyaje? Linafunguka. Hina yanjali, wakati linapofunguka. Yani yadhhar hina yadhhar, ndio maana yake. Wa anta minhu ala tariqin mustaqim, na wewe kutokana na hilo jambo katika hilo njia iliyonyooka. Mmeelewa jamani eh? Haya salafi.